Naam, kwa sasa kumekuwepo na ongezeko la watu wengi hususan wanaume kutaka kuongeza maumbile au kutaka kuongeza uume, hali ambayo imepelekea wanawake wengi kutoweza kufika kileleni kwa sababu ya hili jambo, na pia huenda limesababishwa na wanawake kuweza kuzungumza kwamba wanahitaji wanaume wenye uume mkubwa, lakini hali hiyo imepelekea wanaume wengi kuweza kuhangaika kutaka kurefusha uume. Kwa hiyo nimeweza kusogezea ishara tano za mwanaume wako ametumia dawa za kurefusha uume. Wakati mnapokuwa mnafanya faragha ni rahisi kuweza kuona, ijalishi umekutana naye kwa mara ya kwanza, yani haijalishi umedumu naye, lakini kwa sababu endapo kama utaziona hizi ishara, fahamu kabisa hii ni dalili au ni ishara ambazo zinaashiria wazi kwamba huyo mwanaume ametumia dawa za kurefusha uume. Jambo la kwanza au ishara ya kwanza ni uume kuwa legelege au uume kuwa tepetepe. Unapoona uume wa mwanaume ukisimama unakuwa legelege au usimame vizuri, ni ishara mojawapo ambayo inaashiria wazi kwamba huyo mwanaume ametumia dawa ya kurefusha uume, kwa sababu unapotumia dawa ya kurefusha uume unakuwa unalazimisha misuli ya uume. Kwa hiyo hali hiyo itakuwa uume utakuwa mrefu, lakini utasimama kwa legelege. Kwa hiyo ni ishara mojawapo ambayo inaashiria wazi kwamba huyo mwanaume ametumia dawa ya kurefusha uume. Na pia namba mbili, kushikilia uume akiwa anataka kuingiza kwenye uke. Endapo kama mwanaume anataka kuingiza uume katika uke, lazima awe ameushikilia. Fahamu kwamba ni ishara mojawapo ambayo inaashiria wazi kwamba huyo mwanaume ametumia dawa ya kurefusha uume. Kwa hiyo ni ishara mojawapo ambayo inaashiria hivyo. Na pia ishara nyingine ni kwamba uume kutosimama kwa ukakamavu. Yaani uume unasimama lakini unasimama ukiwa umepwetapweta, yaani usimami ukiwa na misuli, kwa sababu uume kwa kawaida huwa unasimama hata kama mwanaume umri umesogea, lazima misuli iweze kuonekana. Endapo kama utaona uume wa mwanaume umesimama bila kuwa na ukakamavu wa aina yoyote, fahamu kwamba hii ni ishara mojawapo ambayo inaashiria wazi kwamba huyo mwanaume ametumia dawa ya kurefusha uume. Na pia jambo lingine, uume kuingia kwa tabu katika uke wa mwanamke. Endapo kama mwanaume akiwa anajaribu kuingiza uume, unaona kabisa anapata tabu, mara anataka kuingiza inageuka, inapinda pembeni, mara anataka kufanya, yani ni ishara mojawapo ambayo inaashiria wazi kwamba huyo mwanaume ametumia dawa ya kuongeza uume, hali ambayo inapelekea uume kutokuwa na nguvu kuingia katika uke wa mwanamke. Kwa hiyo ni ishara mojawapo ambayo inaashiria hivyo. Na pia ishara nyingine, uume kulegea ndani ukiwa ndani ya uke, yaani kama ameongeza uume lakini hautokuwa umesimama kwa ukakamavu katika uke wa mwanamke, bali utakuwa bado umelegea legea katika uke wa mwanamke. Kwa hiyo hali itapelekea hata mwanamke hatosikia mikiki ya kuingiziwa uume. Kwa hiyo ni ishara mojawapo ambayo ukiona fahamu kabisa ni ishara ambayo au ni dalili tosha ambayo inaashiria wazi kwamba huyo mwanaume ametumia dawa ya kurefusha uume. Kwa ushauri zaidi na video za staili za mapenzi, nitumie ujumbe WhatsApp kuna namba 0713 72 87 36, utapata mafunzo yote pamoja na video za staili za mapenzi.